Hii ni Mtanange TV na ni ripoti yake ambayo inaletwa kwako na mimi Salome Naftari. Kubwa zaidi tunaendelea kuzungumza michezo kwa ukubwa. Mengi yameendelea kujitokeza ikiwa ligi bado imesimama kidogo na tarehe 12 inatarajiwa kwenda kurejea, ambapo tarehe 13 Young Africans atashuka dimbani, lakini pia tarehe 14 mnyama Simba atashuka dimbani dhidi ya Pamba Jiji FC. Lakini mambo ya tetesi bado ni mengi kweli kweli ambayo yanaendelea kuzungumzwa. Feisal Salum Feitoto ameingia tena kwenye rada za wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana amegoma kuongeza mkataba na Azam FC. Anahitaji timu ya ushindani na Simba inatajwa kwa kiasi kikubwa kwamba wamepiga simu tena kuhitaji saini yake. Lakini mambo ni mengi, usajili unaendelea kujitokeza. Tayari kuna wachezaji wamemalizana na Simba, lakini pia kwa upande wa Young Africans mambo yatakuwa mengi zaidi. Tuko hapa na Dossa Dos Santos kuyazungumza mengi ya kimichezo, nini hasa kinaenda kujitokeza kwenye hiyo michezo, lakini kwenye hizi tetesi mbalimbali za kiusajili. Dossa yuko hapa kwa kuzungumza naye mengi kabisa. Dos Santos Dossa,
Yes, niko njema kabisa, niko poa.
uko vere? Hatujaonana,
Kitambo nimekumisi. Leo kuna mtu kanipigia kaniambia umefanya nini na Salome, mbona uonekani?
ama kuna ugomvi?
Alafu mbona wimbi wimbi sasa hivi, kuna shida gani? Au ndo Salome kakukataa moja kwa moja? Nikamwambia hapana, tupo mapumziko ya ligi, kwa hiyo na sisi tunajipa likizo kwa namna moja ama nyingine, lakini niwahakikishie ligi ikirudi tutaimba kama kawaida. Ligi ikirudi tutaimba kama kawaida. Waambiwa sema mashaka. Lete maneno Salome.
Na siku sio nyingi, ligi inarejea.
Jumamosi tarehe 13 Mwananchi yuko uwanjani, tarehe 14 Mnyama yupo uwanjani. Yanga atakuwa Kigoma vs Mashujaa na Simba atakuwa Dar es Salaam KMC zidi ya nani?
Pamba Jiji FC.
Pamba Jiji. Pamba wakali.
Tutaizungumza hiyo. Dossa, twende hapa sasa.
Yes.
Wakati tunazungumza kuhusiana na hizi kwenda kurejea kwa ligi, tetesi bado zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anahusishwa na huyu na huyu anahusishwa na huyu, lakini kubwa zaidi hapo jana kuna taarifa imetoka kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, ni kama Simba wanamuhitaji tena Feitoto. Inasemekana Feisal hahitaji kuongeza mkataba na Azam FC, na sasa hivi simu zinaita sana kwa Feisal Salum kutoka kwa viongozi wa Simba. Tuanzie kwanza kwenye hilo Dossa Dos Santos.
Feisal Salum Abdallah Feitoto. Mimi tangu nimeanza kufuatilia mpira wa Tanzania, nimeanza kujua mpira wa Kitanzania, binafsi sijai kuona mchezaji mwenye ubora mkubwa wa Kitanzania kama Feisal Salum. Ni mchezaji ambaye ana combination zaidi ya tano. Ni mchezaji ambaye amecombine kila kitu kinamhusiana mchezaji wa mpira wa miguu. Composure ya hali ya juu, energy ya hali ya juu, quality ya hali ya juu, lakini vile vile speed ya maamuzi ni ya hali ya juu. Feisal Salum Feitoto. Na niwe mkweli kabisa, Feisal Salum Feitoto kucheza klabu nyingine tofauti na Yanga, kucheza klabu nyingine tofauti na Simba ni kushusha karia yake.
Kucheza?
Feisal kucheza timu nyingine tofauti na Yanga, tofauti na Simba, binafsi Feisal ni kushusha karia yake. Level Feisal ni kubwa, na level Feisal ni mchezaji ambaye baada ya kumaliza karia yake atakiwa hesabu medali kwenye kabati lake. FA Federation ile pale, ligi kuu ile pale, lakini tuzo zake binafsi zile pale, makombe yale pale. Huyo ndo Feisal Salum. Lakini Feisal kumchezesha timu nyingine ama kucheza timu nyingine tofauti na Simba na Yanga ni kumuondea. Kwa hiyo tetesi zilizozuka hafla kwamba Feisal Salum anahitajika na Simba Sports Club, yes, ni wakati wake. Na kama mimi ningelikuwa ni wakala wake, ningelikuwa ni mshauri wake, ningemwambia no time to waste. Huu ndo wakati wako kwenda kutangaza jina lako zaidi kimataifa. Huu ndo wakati wako wewe binafsi kwenda kujiwekea medali za kombe tofauti, medali za mashindano tofauti kwenye kabati lake. Kwa hiyo Kama kweli Simba wanamtaka, mimi nikasema ni chaguo sahihi. Na kama kweli Feisal anahitajika kuondoka Simba, kuondoka Azam, basi mimi nawaambia Simba ni chaguo sahihi, kwa sababu Feisal alikuwa Yanga, alikuwa kwenye kiwango bora kabisa ambayo hakuna mchezaji wa kizawa kwenye macho yangu ameshuhudia tofauti na Feisal. Lakini ni ngumu sana, na mimi siamini sana urejeo wa mchezaji kuliko mchezaji kwenda kuanza maisha mapya. Leo ukiniwekea wapi ni chaguo sahihi kwa Feisal Salum kati ya Yanga na kati ya Simba, mimi nitakwambia bora aende Simba kuliko kwenda timu nyingine, kwa sababu Feisal hivi sasa anachohitaji ni kuanza maisha mapya. Feisal hivi sasa anachohitaji ni kupata changamoto mpya. Akenda Yanga itakuwa sio changamoto mpya, akenda Yanga itakuwa sio new chapter. Kwa hiyo mimi chaguo sahihi kwa Feisal ni Simba, lakini kawaangalie Simba, je, wana uhitaji wa kiungo kama Feisal Salum? Hapo ndo utakubaliana na mimi kwamba Feisal Salum moja vilabu ambayo hivi sasa anahitajika kuvichezea kwa kiasi kikubwa, kwa nguvu kubwa ni Simba Sports Club. Simba ina Clatous Chota Chama. Chama ubora wake bado utaenda kuhukumiwa kwenye age aliyokuwa nayo. Yaani Chama hawezi akakuofa miaka mitatu mbele kwenye kiwango kile kile. Lakini ukiwa na Feisal unaamini kabisa kwamba ndani ya misimu mitano mimi huyu mtu anaweza akanifavor, anaweza akanisaidia. Na hata litapokuja jambo la kibiashara, Feisal ndani ya Simba litamnufaisha. Niliwahi kusema siku moja, mtu aliniuliza kati ya Pacome Zouzoua na Morris Abrahamu, wewe utaondoka na nani? Mimi nikaondoka na Morris. Sikuondoka na Morris kwa quality tu alokuwa nayo, lakini nimeangalia age ya Pacome, nikaangalia na age ya nani? Ya Morris. Sasa leo ukiniuliza kati ya Feisal na Chama, mimi moja kwa moja nitakwambia Chama na kiwango kikubwa, lakini ni nani unatamani abaki kwenye ligi yetu ya Tanzania? Mimi nitakwambia yes, Feisal Salum ana muda zaidi wa kubaki ndani kwenye ligi, ana muda zaidi wa kubaki ndani ya Simba kwa sababu anahukumiwa na age yake, lakini vile vile anahukumiwa na kiwango chake. Kwa hiyo kama Simba wanamhitaji Feisal, huu ndo wakati wa kupambana kuja kuonyesha ubora wake ndani ya Simba Sports Club.
Ni muda sasa wa Jayrutty kutimiza ile ahadi ya wanamsimbazi. Kama ambavyo walisema kile kitu wanasimba wanachokihitaji mchezaji bora atamleta.
Yes, hiyo itakuwa ni upande mwingine kabisa wa mzabuni wa Simba Sports Club maarufu kama Jayrutty. Aliahidi kwamba kila mwaka nitaleta mchezaji na mchezaji ambaye atakayetajiwa na mashabiki na wanachama wa klabu. Kwa hiyo hata mimi ningelikuwa upande wao ningewaambia Feisal Salum ni chaguo sahihi. Lakini vile vile ujio wa Feisal ndani ya Simba utakwenda kumwandikia historia kubwa sana Jayrutty. Kwa sababu kuna watu walikuwepo ndani ya Simba wakashindwa kumshawishi Feisal kwenda kucheza Simba. Leo wanakuja watu wanafanya mambo makubwa kwa wakati mdogo, wanakuja watu wanakwenda kumwaminisha Feisal, Feisal anakubali, anakwenda kuingia ndani ya Simba. Maana yake kwamba yeye mwenyewe amejitengenezea jina kubwa kwenye ushawishi aliotumia, lakini vile vile amekwenda kuitengenezea rekodi nyingine ya Simba kumiliki mchezaji bora wa muda wote wa Tanzania. Mchezaji bora wa muda wote wa Tanzania. Unajua Salome, ukikaa na wazee wanakuambia zamani kulikuwa na mpira, sasa hivi hakuna mpira. Lakini mimi naambia, mimi nikikaa na wazee naambia wazee hawakuwa na mpira, hivi sasa kuna mpira. Na alama ni ipi? Alama ni Feisal. Yaani leo uwezo ukaniambia kina mzee wetu kina Abdalla Kibadeni au kina Manara au kina Kitenge, ukaja ukaniambia walikuwa na uwezo mkubwa kuliko Feisal. Mimi nitakwambia watuonyeshe mafanikio yao individual ni yapi. Sababu ukimwangalia Feisal binafsi ana ubora yeye mwenyewe, lakini bado kwenye timu ameisaidia Yanga, kwenye timu ameisaidia ameisaidia national team, amesaidia Zanzibar Heroes kwenye mafanikio ya timu. Kwa hiyo mimi naendelea kuamini kama Simba wako serious kabisa, kama Simba wako serious kabisa kumfuata Feisal, Simba watavuka kiunzi ambacho wanakitafuta kwa muda mrefu cha CAF Champions League.
Ugumu wa Feisal kurejea Young Africans unaweza kusababishwa na namna ambavyo aliondoka kwenye klabu ya Yanga na mengi yaliyojitokeza.
Ugumu wa Feisal kurejea. Feisal alishaweka wazi. Yaani tusiwe tu wanafiki. Feisal aliweka wazi. Kuna kiongozi akiondoka ndani ya Yanga leo yeye anarudi Yanga.
Na huyo kiongozi ndani ya Yanga kuondoka ni ngumu. Na huyo kiongozi ndani ya Yanga ni kipenzi chetu sisi wana Yanga. Kwa hiyo ugumu upo ambao unaonekana kwa wazi na ugumu ambao ameutengeneza Feisal mwenyewe, kwa sababu kama ikitokea anarudi Yanga ina maana atakula matapishi yake na watu hawatomwamini, kwa sababu kuna siku ataondoka Yanga, si ndio? Huko unapokwenda watu hawatakuamini. Kwa hiyo ugumu mwingine unaletwa kwa sisi mashabiki, kwa sababu wakati Feisal analazimisha kuondoka, Feisal akafanikiwa kuondoka, si ndio? Watu walimtukana Feisal, tulimdhihaki Feisal, tulimbeza na ikaenda mbali sakata lake mpaka mama yake mzazi akaliingilia, na baadhi ya mashabiki wa Yanga tukaendelea kumwataki mpaka mama yake mzazi, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni njia ngumu ambayo mimi naamini Feisal kuja kurejea Yanga, lakini naamini hiyo pia ni njia rahisi ya Feisal kutoka huko anapotoka kwenda Simba Sports Club.
Bwana mdogo Bakari Msimu kutokea Coastal Union inasemekana tayari amemalizana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hii taarifa ni kweli, itakuwa ni usajili sahihi kwa upande wa Simba?
Bakari Msimu, yes, ni kijana wangu wa nyumbani, na mara ya mwisho nimekwenda pale nikamng'ata sikio, nikamwambia wewe unajua boli, wewe unajua mpira, tunza kipaji chako. Lakini Bakari Msimu aliwahi kutakiwa na TP Mazembe Bangladesh. Kitendo cha Mazembe kumhitaji Bakari ni dhahiri kwamba Bakari ana kiwango cha kucheza vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika. Bakari amesajiliwa na Simba na hiyo wala sio tetesi. Bakari amesajiliwa na Simba almost 3 years. Sio tetesi. Yaani kama wewe kwa sababu ni mwandishi utakaa kwenye engo hiyo. Lakini sisi ambao tunatembea na data zetu, Bakari amesaini Simba na miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba kuelekea msimu unajaa. Na sio mchezaji wa kuzungumzwa tu kwenye midomo. Kaangalie namna anavyocheza Coast, quality yake, pressing zake, lakini namna energy anavyoitumia ndani ya dakika 90. Kwa hiyo kwangu mimi jambo jepesi naweza kulisema, Simba wamefanya sajili sahihi kwenye wakati sahihi. Changamoto ya Simba, Simba ndio miongoni mwa timu inayosajili vijana wenye vipaji wengi kabisa. Simba ilimchukua Duchu, Simba ilimsajili Chasambi, Simba imemsajili Morris Abrahamu. Wapo wengi wamesajiliwa ndani ya Simba, lakini changamoto ya Simba wana tabia ya kutokuamini sana vijana, na mashabiki wao pia wana tabia ya kuwatupia lawama sana vijana pindi wanapofanya makosa. Tuliwahi kuona kwa Lazak Chasambi baada ya kujifunga mechi dhidi ya Fountain Gate, lakini amekuja mtaalamu, amekuja mwalimu. Sifa yake kubwa mwalimu wa Simba Steve Barker ni kuamini vijana. Leo hakuna mwalimu wa Yanga au wa Simba kwenye mechi za maamuzi, kwenye mechi kubwa akamweka Rushine De Reuck benchi ya kumwambia Yahya Mbegu nenda kacheze hii mechi, na Yahya Mbegu anaenda kuzima na anatoa matokeo chanya. Kwa hiyo Bakari Msimu amekwenda kipindi ambacho mwalimu wa Simba, kocha wa Simba na project ya Simba inaamini vijana kuliko wachezaji ambao wameshatumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni wakati wake wa kujipambanua, ni wakati wake wa kujitunza, lakini vile vile ni wakati wake wa kwenda kutafuta njia ya kufika TP Mazembe, ya kufika mbali zaidi kwenye bara la Afrika. Mimi naamini anaweza na naamini kama akijitunza zaidi, kama taifa tunanufaika na kiwango chake.
Ili Bakari Msimu aingie lazima mtu atoke.
Wapo wengi wanatatoka. Chasambi atatoka. Yes, wapo wengi, ni sio vizuri kuwataja.
Duchu anatajwa.
Duchu anatajwa kutoka. Yes, lakini kwa sababu yule anacheza eneo la mbele la ushambuliaji tutamgusa Lazak Chasambi. For me naamini Chasambi hakuwa mbaya wa hivyo, ila pressure walompa mashabiki wa Yanga, pressure walompa mashabiki wa Simba, kitendo kile cha kujifunga dhidi ya Fountain Gate, na ndio mechi ambayo pia ilikwenda kuondoa Simba kwenye dira ya kugombania ubingwa wa NBC msimu uliopita. Kwa hiyo ni wakati wake sahihi wa kwenda kutafuta changamoto mpya, lakini naamini uondokaji wake anaingia Bakari Msimu. Bakari Msimu ana ubora mkubwa zaidi wa Lazak Chasambi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Simba wametoa mtu, wamepata mtu zaidi. Waswahili wanasema wamepata mtu na nusu. Yes.
Inasemekana Simba wapo sasa kwenye rada za kusaka golikipa mpya, ikiwa inasemekana Pimpini Kamara wamemalizana naye, lakini pia Tanja Kasali inaonekana hatoshi kwenye viunga vya Simba. Taarifa iliyopo, Simba wanasaka golikipa mwingine mpya wa kimataifa.
Tanja Kasali, one of the best goalkeeper ambaye amekuja kudaka Simba kwenye muda mfupi afu akaonyesha kiwango kikubwa kabisa. Leo ukimtaja Diarra goalkeeper number 1, basi number 2 utamtaja Tanja Kasali.
Inawezekana. Mimi siamini ni kiwango ndicho kinachomuondoa Kasali ndani ya Simba. Mimi naamini ni makubaliano. Makubaliano ya Simba na Kasali yalikuwa ni ya muda mfupi. Watu tu wanapaswa kuelewa, wengi wao hawajui. Simba walikwenda kutafuta golikipa huyu kwa sababu ya golikipa wao namba 1 Pimpin Kamara alipata majeraha ya ghafla. Kwa hiyo nini kitafanyika? Golikipa alokuwepo namba 2 naye akapata majeraha, wakaenda kumchukua Kasali. Kwa hiyo kinachomuondoa Kasali ndani ya Simba ni masuala ya makubaliano, means kwamba mikataba. Lakini Simba wanatajwa na Simba wapo karibu zaidi kwenda kuchukua Nyanda wa boli, Nyanda ambaye ukimfunga umefanya kazi, Nyanda ambaye hafungwi zaidi ya goli moja. Goalkeeper wa national team wa Nigeria ambaye anadaka Super Sport ya wapi? Ya South Africa. Yes. Chukua hiyo. Una hii.
Hii sina kabisa.
Eh?
Hii sina.
Goalkeeper wa boli, goalkeeper ambaye kama akifungwa basi afungwi goli zaidi ya 2. Yaani akifungwa ni goli moja. Kwa hiyo sasa na umefanya kazi kubwa sana. Lakini sasa ifikiria kwa safu ya ushambuliaji wa Simba waliokuwa nayo, je, wanaweza kukosa goli lolote mbele? Kwa sababu yeye golikipa wa Simba kazi yake ni kuruhusu goli hili moja kwenye rekodi zake. Kwa hiyo mbona cheka? Mbona cheka?
Nafurahi unapomzungumzia.
Eh? Namzungumzia.
Yaani namna unavyomzungumzia.
Simpambi.
Anauelewa kabisa huyu.
Yani simpambi. Mimi namfuatilia, ni goalkeeper Super Sport ya South Africa, lakini pia ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Nigeria. Magoli mechi nyingi alizofungwa karuhusu goli hili, tena uzembe wa mabeki, sio uzembe wake yeye. Kwa hiyo kama opponent anaenda kucheza na Simba next season, kwanza kaisome lineup ya mbele ya Simba Sports Club, zile forward line zake wana uwezo wa kufunga goli 2 plus, lakini huku nyuma ukuta wao, na ukuta huu unatajwa kwamba kuna mwamba mmoja kutokea Tanga aliwahi kuhitajika na Simba, anakwenda kuongeza nguvu kwenye eneo, si ndio? Ukuta huo ukikamilika, Rushaini na golikipa nyuma yake, sijui kama watafungwa, sijui. Lakini kama wakifungwa basi ni makosa ya magolikipa. Na je, golikipa anaweza akafanya ya walinzi, yes. Na je, walinzi wanaweza wakafanya makosa mara tatu wakaruhusu goli 2 zifungwe? Kwa hiyo Simba kipa wanamhitaji, kama wakimpata Simba anakwenda nusu finali ya CAF Champions League.
Huyo golikipa.
Huyo goli kama wakimpata. Sisi Waswahili fasaha tunatumia neno kama, kwa sababu wanamtaka. Kama wakimpata ni dhahiri shairi Simba anakwenda kutimiza ndoto yake ya kucheza mashindano ya CAF Champions League kwenye hatua kubwa, hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ni swala la muda, ni swala la wakati, kila kitu nafikiri kitakwenda sawa na inshallah jambo hilo kwa taarifa nilizokuwa nazo zitafikiwa makubaliano hivi punde, goalkeeper wanakuja kudaka ndani ya Simba Sports Club.
Simba wanataka nini hasa kwa hiki ambacho unakizungumza?
Lengo la Simba ni kurejesha heshima ambayo amekwenda kuipoteza kwenye ligi ya ndani maarufu ya NBC misimu minne mfululizo. Hatujajua hatima ya msimu huu utakuwaje. Lakini lengo la Simba pia ni kwenda kurejesha heshima yake kwenye mashindano ya CAF Champions League. Mimi niliwahi kusema kama unahitaji kwenda mbele kwenye mashindano ya CAF Champions League, huwezi kwenda kumchukua mchezaji kutoka ligi kuu ya Kenya. Huwezi kwenda kuchukua mchezaji kutoka ligi za local hizi. Mashindano yale wachezaji wanaofanya vizuri ni wachezaji wote wanaotoka kwenye vilabu vikubwa. Mfano kama angalia National. National anafanya vizuri kwa sababu anachukua wachezaji kutoka ligi kubwa duniani. National ni rahisi kuvunja benki kwenda kumchukua mchezaji kutoka Brighton, kwenda kumchukua mchezaji kutoka wapi? Aston Villa, kwenda kumchukua mchezaji kutoka La Liga. Lakini nenda kawaangalie pia Mamelodi. Mamelodi wamechukua ubingwa baada ya kiungo wao kukataa kuongeza kuichezea nani baada ya kutakiwa Spain. Wamekwenda nani bara la Amerika kule, wameenda kuchukua mchezaji ambaye amekuja kureplace nafasi ile, na Mamelodi mwisho wa siku amechukua ngao. Kwa hiyo Simba unaniuliza wanataka nini? Simba wanataka kurejesha heshima, na ili heshima yako irudi ni lazima kuwatafutia wachezaji ambao kwanza wana uzoefu wa mashindano ya CAF Champions League, lakini vile vile wanayatambua vizuri mashindano hayo, lakini pia wanajua nia na kusudio la wao kwenda kucheza Simba Sports Club. Simba anachotaka ni heshima.
Umezungumzia kuhusiana na masuala ya kuchukua wachezaji kutoka Kenya. Na umesema huwezi kufika zile hatua kama unaenda kuchukua wachezaji kutoka Kenya. Kuna mchezaji anatokea Kenya, inasemekana deal done na Young Africans. Somebody kama Kouama, hilo jina kidogo liko hivyo. Inasemekana tayari ni deal done na ni kutoka Kenya. Hii inakuwa ina maana gani? Unasema huwezi kufika zile hatua kubwa kama unachukua wachezaji kutoka Kenya.
Hiko ndio kilichoikosti Simba msimu uliopita. Ligi ya Kenya na ligi ya Tanzania ni tofauti. Ligi ya Tanzania yetu ni bora sana. Ni ligi ambayo leo hii mchezaji kutoka Mamelodi anakuja kucheza kwenye ligi yetu. Mchezaji kutoka Kaizer Chiefs anakuja kucheza, lakini vile vile tumeona wachezaji kutoka Raja Casablanca kama goalkeeper yule aliyewahi kupita Simba Yakubu. Ametoka ligi kubwa Morocco. Lakini nenda kaangalia last msimu ambao umekwenda kumalizika. Simba kwenye malengo yao ya kwenda kucheza nusu finali ya CAF Champions League walikwenda kufanya usajili Kenya, walikwenda kumchukua mchezaji mmoja anaitwa Mohamed Bajaber. Matokeo yake uliyaona?
Injury.
Injury. Lakini si kwa sababu tu ya injury, ligi yetu ni kubwa kuliko yao. Ligi yetu ina ushindani, na ndio maana nikasema kama unahitaji kufika mbali kimataifa, kama unahitaji kupiga hatua kwenye mashindano ya CAF Champions League, mimi binafsi siamini mchezaji kutoka Kenya anaweza akaja akakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sisemi ni wabaya, ila nazungumzia ushindani wa ligi. Ushindani wa ligi. Ligi ya Kenya ni ligi tofauti kabisa na ligi yetu. Kwa hiyo mchezaji anaweza akawa MVP wa ligi ya Kenya, akaja kwetu akaonekana ni mchezaji wa kawaida sana. Na haya pia tushai kuona kwa kina Dese Mukala, tushai kuona kwa kina Mohamed Bajaber niliokutajia, na hapo wachezaji wengi sana wametoka ligi za majirani wamekuja kwenye ligi yetu, hawakucheza vizuri, mwisho siku wamepotea. Kwa hiyo hata huyo ulomtaja tutakuja kumpima kwenye ligi yetu. Anatoka kwenye taifa kubwa, lakini kipimo sahihi ni kwenye ligi. Ligi itakapokuwa imeanza mechi mbili, mechi tatu, tutakuja kutoa tathmini yake. Je, ni mchezaji wa daraja gani? Je, ni mchezaji ambaye anastahili kucheza hiyo timu uliyoitaja? Je, ni mchezaji ambaye anaweza kafanya makubwa kwenye ligi kuu ya NBC? Kwa hiyo ni swala kama hilo Salome, ni swala la muda, lakini mimi naamini ili ufanye vizuri ni lazima ukasajili wachezaji wanaotoka kwenye ligi kubwa barani Afrika. Ni lazima utafute wachezaji ambao wameshafanya mabalaa makubwa kwenye ligi za CAF Champions League. Haya mengineo haya.
Ni kama Yanga unamaanisha wamekosea.
Kwani Yanga wamesajili?
Inasemekana deal done.
Inasemekana. Likishakuwa deal done tutakuja kuzungumza kama wamekosea au wamepatia.
Kutoka Kenya.
Likishakuwa deal done, mchezaji wao kutoka Kenya tutakuja kuzungumza wamekosea ama wamepatia. Lakini mimi binafsi naamini ili ufanye vizuri lazima uwe na wachezaji wazuri. Na wachezaji wazuri ni wapi? Ni wale wachezaji ambao wametoa ushindani kwenye ligi kubwa barani Afrika kama Misri, Morocco, Senegali, Ivory Coast, yes, na timu nyingine kubwa huko nchini huko.
Tukisalia hapo kwa Young Africans, tumeona kwamba alikabidhiwa timu Moulin akiaminiwa kubeba jukumu la kuisimamia Young Africans kwenye michezo iliyosalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Nikasikia maneno ya mashabiki wa Yanga, wapo ambao walisema akabidhiwe rasmi timu kwamba anatosha. Lakini nawe mara mwisho tulikugusia kuhusiana na performance ya Young Africans na namna ambavyo toka amechukua kocha Moulin ukasema amekuprove long na ukakubaliana na performance yake. Lakini inasemekana Young Africans wameingia sokoni kwenda kusaka kocha mpya Dos Santos.
Moulin ameibadilisha sana Yanga kwenye kiuchezaji. Tulikuwa tunacheza chini ya Pedro, lakini tuliangalia mashambulizi yetu yalikuwa ni machache mno. Tunaweza kucheza dakika 90 tukapiga on target 2 chini ya Pedro, lakini tangu amekuja yeye ameonyesha ari ya kupambana. Lakini kuna profile na CV. Hivi vitu Salome mara kwa mara nakuambia uvizingatie. Kuna profile na CV. Yanga ina profile kubwa na inahitaji mwalimu mwenye profile kubwa. CV ni vitu ambavyo vinatengenezwa na mtu, lakini profile ni vitu ndio vinavyotengeneza profile. Maana yangu ni nini? Mwalimu Moulin tunaweza tukampa timu, lakini profile yake ikawa ni ndogo kuifundisha Yanga. Hofu yangu baadaye wale waliompa timu watakuja watamgeuka. Hofu yangu wale wale wanaomshangilia baadaye watakuja watamgeuka. Njia sahihi ya kuinusuru Yanga ni kuingia sokoni kutafuta mwalimu mwenye profaili kubwa, mwalimu anayejua mashindano ya CAF Champions League na ni mwalimu ambaye analijua vizuri soka na falsafa za mashindano ya CAF Champions League. Hizi ligi za ndani hizi, hata mimi nikiwa kocha kwenye hivi vilabu, Salome, nitakupa matokeo chanya. Hizi ligi za ndani hizi, hata wewe nikikupa timu fulani kutokana na wachezaji ambao kwenye hiyo timu unaweza ukapata matokeo chanya. Moulin hatuwezi kumpima moja kwa moja kwa sababu amewafunga Mashujaa FC. Yes. Moulin hatuwezi tukampima moja kwa moja kwa sababu amepata alama tatu dhidi ya nani? Dhidi ya Namungo FC. Mimi nitakuwa tofauti na wao. Ili tumpime nani Moulin, Kuna mechi mbili ambazo mimi nitakwenda kumjudge. Mechi mbili ambazo tunakwenda kucheza na Azam FC. Lakini nitaenda kumpima zaidi mwalimu Morini. Mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha Yanga na Simba kwenye mechi ya fainali. Mechi ya fainali CRDB Bank Federation kama na itatokea. Na itatokea. Itatokea, itatokea. Yanga si anacheza na Azam. Azam ana historia nzuri kwenye knockout stage ya kumtoa Yanga. Lakini Simba anaenda kucheza na Coastal. Simba hana uwezo, hana ubora kwenda kumzuia Simba sivuke hatua inayofuata. Kwa hiyo mechi hizo mbili nilizozitaja ndizo zitakwenda kupima kiwango ama ubora wa mwalimu Morini kwenda kuifundisha Yanga kwenye msimu ujao, ama aletewe mwalimu ambaye atakuja kusimamia majukumu kama head coach msimu ujao. Lakini kwangu mimi ni kocha mzuri, ni kocha ambaye bado anahitajika kukaa zaidi ili kuja kupewa majukumu kama kocha mkuu wa klabu ya Yanga.
Siku za nyuma tulikuwa tuna sekeseke la Bakari Nondo Mwamnyeto kuhusiana na masuala ya kuvamiwa na mashabiki, mashambulizi, na akasusa, taarifa zikawa ni nyingi. Kwenye media day ya Simba tulizungumza na Hussein Abeli. Moja ya kitu ambacho Hussein Abeli alisisitiza, mashabiki waendelee kupiga kwenye mshono. Yaani waendelee kuwakosoa ili wachezaji wapate pressure waweze kufanya vizuri zaidi. Hii kauli kutoka kwa Hussein Abeli, wewe unaizungumziaje?
Anasema tuendelee kupiga kwenye mshono.
Yes.
Kumbe salamu zetu zinawafikia.
Zinafika na wanaona.
Ungemuuliza jina unamjua DOSSA? Au umeogopa hiyo? Haikuwa kwenye akili yako. Unajua Hussein Abeli ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika kuachwa na Simba. Hii kwa nayo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika kuachwa na Simba. Lakini Hussein Abeli kauli yake imenifurahisha. Na kauli yake imenikumbusha kwamba kwenye mpira hakuna mchezaji mkubwa kuliko wengine. Hussein Abeli kauli yake imekwenda kumaanisha kwamba wachezaji wanafanya makosa. Lakini ameenda mbali, tusiache kupiga kwenye mshono. Maana yake anaamini kelele tunazozungumza sisi kina DOSSA kwenye Neli TV, kwenye Mtanange TV ndizo zinawafanya wao waimarike. Kwa hiyo salamu hizi ziwafikie na wachezaji wengine, waende kuyanoti maneno ya Hussein Abeli, kwa sababu kuna wachezaji sisi tumewapa nafasi ambao sio zao, na bado kuna wachezaji tunawanyima nafasi ambazo sio za kwao. Leo promotion tulioifanya kwa ajili ya Buba haikuwa stahili kumpa Buba. Hii promotion ambayo tumempa Buba, kama tungeihamishia kwa Mudathiri haya basi Mudathiri haya basi kila kukicha vyombo vya habari mpaka vya CNN vingekuwa vinamzungumza. Sababu ni mchezaji ambaye amefanya vizuri ndani ya klabu na anafanya vizuri na anatuokoa. Lakini jiulize kwa nini mashabiki hatumzungumzi? Kwa sababu tumejiaminisha kwamba wachezaji wa kigeni ni bora kuliko wachezaji wazawa. Lakini kauli ya Abeli mimi nimeichukua na kuanzia leo nitaendelea kuifanyia kazi. Wachezaji wa timu yangu wakizingua,
unapiga kwenye mshono.
Si unanijua? Si unanijua?
Nakuelewa.
Nitaruka nao. Kwa hiyo mwambie Hussein Abeli kauli nimeisikia na asante sana kwa ujumbe wake. Sisi tuendelea kupiga tu kwenye mshono kama kawaida yetu.
Asante DOSSA.
Nikushukuru.